Ninayo furaha kushukuru wewe, lakini vile vile kuwashukuru viongozi wengine wa wilaya ambao mmefanikisha utekelezaji wa zoezi la sensa ya watu na makazi mwaka 2022. Sasa zoezi hili la sensa lilifanyika kwa mujibu wa miongozo ya Umoja wa Mataifa ambayo inaitaka kila nchi wanachama kuweza kufanya sensa kila baada ya miaka 10. Na si nchi zote zinaweza kufanya zoezi hili, ni nchi chache sana. Kwa hiyo kama tumeweza kufanikiwa sisi kama Tanzania, tuna kila sababu ya kujipongeza kwa hatua hii tuliyofikia. Tunarudi tena na kusema kile ambacho tulikuwa tunawaasa tushiriki, matokeo yake ni haya. Lakini sambamba na hilo, wakati Mheshimiwa Rais anazindua matokeo ya mwanzo tarehe 30 mwezi Oktoba 2022, alizindua sambamba na matokeo hayo mpango au mwongozo wa kitaifa wa matumizi ya matokeo ya sensa ambao ulisisitiza kuweza kusambaza matokeo haya kwa watendaji, lakini viongozi kwenye ngazi mbalimbali, viongozi, watendaji na wadau mbalimbali kwenye ngazi ya taifa, mikoa, halmashauri, kwa lengo la kutumika kwa takwimu hizi ambazo serikali itumia fedha nyingi sana kwa ajili ya kuzikusanya. Kwa hiyo tumekuja kwa ajili ya kuwasilisha matokeo hayo, lakini pia tumekuja kwa ajili ya kuhamasisha matumizi ya matokeo hayo. Mipango yetu mingi inaenda kutokana na ushawishi wa kisiasa. Kama tukizungumzia kata, kata yenye diwani ambaye ana ushawishi mkubwa, yeye anaweza akavutia maendeleo au huduma za jamii ziende kwenye kata yake bila kutumia kigezo cha watu waliopo kwenye kata hiyo. Sasa kwa matokeo haya tunaweza tukajiweka kwenye eneo la kubadilika kidogo, kwamba mtu aje na hoja ya wingi wa watu, aje na hoja ya eneo lake, alafu ndio atengeneze hoja kwamba kituo cha afya hiki kijengwe hapa kwa sababu hapa kuna watu 1000, kijiji kingine au kata nyingine na watu 500, kwa hiyo tuanze kuhudumia watu wengi, alafu twende kule kwenye watu wachache.
Mafunzo haya ya leo ni muhimu sana kwa kuwa yanashirikisha viongozi wote na watendaji wote kuanzia ile ngazi ya chini. Na kwa nini yameshirikisha viongozi wote? Kwa sababu sisi ndio wafanya maamuzi. Sisi wote ndio wafanya maamuzi tulioko hapa. Watendaji wa vijiji, watendaji wa kata, lakini waheshimiwa madiwani, lakini kamati za siasa. Tuna wajibu mkubwa wa kufanya maamuzi katika wilaya yetu. Na ndio maana tumeshirikishwa leo ili basi tuweze kuwa na ufahamu, tuweze kuelewa vizuri baada ya Ofisi ya Taifa ya Takwimu kuratibu zoezi hili la sensa na likakamilika, tunakwendaje sasa kuzitumia hizi takwimu ambazo zimekusanywa? Tunawezaje kuhakikisha tunazigawa rasilimali zetu vizuri? Tunajua tuna mazoezi mengi ya kimataifa, ya kitaifa, ugawaji wa mbolea. Kwa hiyo haya yote yamejumuishwa katika zile takwimu za sensa. Kama tuna idadi kubwa ya wakulima Mang'ola, basi tunajua katika mipango yetu tunatakiwa tupeleke mbolea nyingi Mang'ola kwa sababu ya zile takwimu ambazo tumezikusanya, na tunaelewa kwamba hapa kuna wakulima wengi. Lakini baada ya kufanya zoezi hilo, tunakuja tena kupata nafasi nyingine ya mafunzo.
Ya kuhakikisha tunajengewa uwezo wa jinsi gani sasa ya kwenda kuzitumia hizi takwimu.